Katika ulimwengu wa roho kwamba ninatoka kwenye ahadi, ninakuja kuweka agano. Roho Mtakatifu, uweke sahihi kwamba mimi naistahili kupata uponyaji, mimi nina haki ya kupata mafanikio, mimi nina haki ya kuinuka kimaisha, mimi nina haki ya kutajirika, mimi nina haki ya kubarikiwa. Na wakati tunaomba, naomba fanya tendo la imani kwa kutembea hatua walau 7. Unaweza kutembea kwenye huo uwazi wa hapo katikati au ukaenda kule nyuma, lakini hakikisha unapoomba unahama. Hiyo miguu ya kimwili inapohama, ni miguu ya kiroho inatembea. Na ninasema kwa jina la Yesu, unapoanza hatua ya kwanza, unaenda kwenye nchi ya kuweka agano. Hebu twende mbele za Bwana, peleka agano kwa Bwana, jitambulishe kwa Bwana, nimejiungamanisha na Yesu, mimi ni uzao wa Ibrahimu, ninatoka kwenye kuahidiwa tu. Wapo walioniahidi mambo mengi, lakini nimekuja kusema ninaomba Yesu uniwekee liwe agano, uniwekee mkataba, uniwekee sahihi, uniwekee agano, uniwekee mkataba. Ninahitaji baraka, ninahitaji hizi fedha. Tembea kwa imani benki, tembea kwa imani M-Pesa, tembea kwenye network za mitandao, tembea kwenye kila eneo. Unahitaji kujenga, unahitaji bati, unahitaji simenti, unahitaji shahada, unahitaji elimu ya juu. Hebu tembea kwa imani kwenye hivyo viti vya kuwa profesa, kwenye hivyo viti vya kuwa daktari, kwenye hivyo viti vya kuwa injinia, kwenye hivyo viti vya kuwa na production, kwenye hivyo viti vya kuwa na kampuni, kwenye hivyo viti vya kumiliki hospitali ya kwako, kwenye hivyo viti vya maono yako ya kumiliki ndege, ya kumiliki magari, ya kumiliki nyumba zaidi ya moja, ya kumiliki huduma yako na kufanya sawasawa na ahadi za Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Rapakutereboshata rikasekereboshite rikosotoropokuria. Baraka zangu zinapatikana kwa Ibrahimu, ninachukua kwa Ibrahimu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, lile agano ulioweka kwa Ibrahimu. Na kwa kuwa Bwana ulikumbuka taifa la Israeli kuwasaidia kwa kukumbuka agano la Ibrahimu, naomba unaponisaidia kumbuka agano la Ibrahimu, naomba unibariki kwa kumbuka agano la Ibrahimu. Nimechoka kuahidiwa, ninaumizwa kila siku, nimechoka kuteswa, ninababaishwa kila siku, nimechoka kuonewa, ninateswa kila wakati, ninateswa kila nyakati. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Tembea hatua 7 mara 7, walizunguka ukuta mara 7, na ile siku ya 7 naona walizunguka mara 7, kuta za Yeriko zikaanguka, majini yanaanguka, wanaokudhulumu wanajikuta wanakosa amani. Siku ya leo baraka za wazazi wako zinaenda kufunguliwa. Naona malaika wakibariki mipunga nyumbani, wakibariki mahindi kule nyumbani, mishahara ikiongezwa, marupurupu yakiongezwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana anaenda kukupa neema, Bwana anaenda kukupa baraka, Bwana anaenda kukupa ushindi. Jipeleke kwa huyo Ibrahimu, peleka na matoleo yako, hata kama ulishatoa, mwambie Bwana natoa tena kwa imani. Unatambua kwamba sina, lakini natoa kwa imani, natoa kwa imani, na ukinibariki nitakutolea, ukinibariki nitakupatia, ukinibariki nitakuwa kama Hana, nitaleta mtoto huyu Samueli kwenye madhabahu ya Shilo. Kumbe mtoto huyu anakuwa nabii katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili ya maombi ya hazina, miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, miaka 20 baadaye, na kwa neema ukifikia uzee, ombea uzee mwema, uzee usio na pressure, uzee wa kuamuru vitu vifanyike, uzee wa kuwa ni mzee mwenye miliki. Ombea baraka zako, hata wapo bado na nguvu, ombea baraka za utajiri. Masharti ya kupata utajiri kupitia neno la Mungu yakawe na nguvu kupitia waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kupata mavazi kwa jina la Yesu. Kokote waliko wanakonisikiliza, kokote waliko, na waombea watu wa Kongo, na waombea watu wa Uganda, na waombea Amerika, na waombea Europe, na waombea kokote walioko Sudani, walioko Malawi, walioko Dubai, katika jina la Sura